Wote mmekaa ruga ile sura ya kimbingu mbingu. Lakini huyo unayemuona leo yupo kanisani na tabasamu, anafanya nini? Nyumbani kwake huenda wanateseka naye kwa sababu ni miongoni mwa mtu wanne. Kwa hiyo wanaishi na mtu wanne kwenye familia, na watakaoteseka ni hao waliozunguka na mtu wangapi? Wanne. Na bahati mbaya sasa huwezi kujitambua, na wewe unatafuta mtu wanne wakati wewe ndio mtu wangapi? Wakati mtu wanne. Siku moja nilikuwa nafundisha somo moja, Injili ya Luka Mtakatifu 19 mstari ule wa 10. Anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nilihubiri hapa miaka hiyo 2010 na ngapi hapo. Lakini swali letu lilikuwa, je, hao waliopotea ambao Yesu amekuja kuwatafuta, wao wanajijua kama wamepotea? Kwa sababu ni kazi kumtafuta aliyepotea, alafu yeye hajijui kama kapotea, na yeye anaungana na watafutaji kutafuta waliopotea, wakati aliyepotea ni yeye anayetafutwa. Na ni kazi sana aliyepotea anayejiunga kutafuta waliopotea, wakati anayetafutwa ni yeye. Anapatikanaje sasa? Ni kazi. Kwa sababu niliwahi kusema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kuliko tatizo lenyewe. Sijui kama Kiswahili kimeeleweka. Ngoja nirudie in capital. Mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kuliko tatizo lenyewe. Kwa sababu kama hajui ana tatizo, analitatuaje? Anatatuaje lile tatizo? Kwa sababu wataalamu wanasema kulijua tatizo ni nusu ya kulisuluhisha. Wanasema mgonjwa anayeujua ugonjwa wake vizuri amejitibu nusu ya ugonjwa wake, na mgonjwa naye ambaye hajui ugonjwa wake ukoje amejiua nusu ya maisha yake. Umewahi kuona mtu ambaye anaenda hospitali, wanamuuliza unaumwa nini, anasema ndio maana nimekuja. Wanamwambia umekuja ili tukusaidie nini, anasema ndio maana nimekuja mnisaidie kwamba naumwa nini. Sasa kwa bahati mbaya vyombo vyetu vya Kiafrika vingi havina uwezo huo. Siku hizi angalau zimeanza kuletwa mashine ambazo ukiingizwa humo inajua unavyoumwa. Niliwahi kwenda hospitali moja huko kwa wenzetu, yaani unaingizwa mashine inajua unaumwa nini, ina suggest na dawa. Lakini sasa sisi mpaka uchomewe, utolewe damu, ikapelekwe na uombe Mungu anayeangalia awe na yeye, sio mtu wa nne. Ni shida. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Yaani tunapofundisha mambo haya muelewe ukubwa wa tatizo. Tatizo ni kubwa, na ukubwa wake ni kwa sababu gani? Huyu mtu wa nne aliyevurugwa anaishi na watu kwenye familia. Ndio maana nilikwambia uzima wako na afya yako ya akili sio faida yako peke yako. Wanaofaidika ni wale wanaokuzunguka, ndio wanafaidika. Si mnakumbuka niliwaambia hata tunapohubiri habari za okoka, okoka, mpokee Yesu, usifikiri tu tunakuandaa kwenda mbinguni. Nilikwambia habari ya kwenda mbinguni ni yako wewe na baba yako. Yaani ukiamua kwenda mbinguni nenda. Ukiamua kuahirisha, alishasema ukiahirisha jehanamu. Kwa hiyo hayo mengine mtajuana na yeye. Lakini sisi tunahubiri uokoke, sio tu uende mbinguni. Kwa upande mwingine tunajisaidia wenyewe kwamba ukiokoka umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe.
Ni kwamba tutakuwa tuko mikono salama. Yaani tunaishi na mtu ambaye sio mtu wa nne. Kwa hiyo wanaofaidika na huo wokovu wako sio Yesu peke yake. Kwa sababu ndio maana siku ile nilisema hapa Bishop, pastor wangu, nikasema hivi lile neno linasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Niliuliza swali, hivi mbinguni wanafurahi kwa kitu gani? Wanafurahi kwamba huyu mtu ameokoka, alikuwa anawasumbua na nini? Aliwahi kuishi nao? Walijua mateso ya huyu mtu? Waliokuwa wanateseka naye ni nani? Ni sisi. Yaani sisi ndio tunapaswa tu celebrate. Ndio tumuulize huyo mtu mara mbili mbili, ni kweli umeokoka? Kwa hiyo umeacha tabia hizi na hizi? Umetoka kuwa mtu wa nne umekuwa wa tatu? Kwa hiyo tutakaa na mtu sahihi? Sisi ndio tutengeneze keki. Tukate tuseme kama kweli umekuwa born again, kula keki. Kwa sababu umetusaidia kuishi na wewe. Unajua watu nikiongea hivi hawanielewi mpaka nitoe mifano. Wamama, nani aselebrate kati ya wewe na mbinguni? Mume wako alikuwa na mipango ya kando. Salari yote ilikuwa inaenda kwa mpango ya kando. Wewe ulikuwa unasukumana na sukuma, mipango ya kando inachagua kuku wa kula. Ulikuwa yani unalala wakati mwingine giza na stima, mpango wa kando kalipiwa stima ya mwezi halafu na wifi. Wewe ulikuwa unateseka hapa nyumbani, una tabu, mpango wa kando anaishi kwa amani kwa salari ya mke wako, ya mume wako. Halafu ghafla huyo aliyekuwa anakula salari ameokoka. Ameamua kumwambia mume wako, kuanzia leo urudi kwa mke wako. Salari peleka kwa mke wako, nyama peleka kwa mke wako, matumizi yote kwa mke wako. Mimi nimeokoka, uizi na ujambazi wa kunyang'anya waume za watu, nimeokoka, rudi nyumbani. Hapo washerekee mbinguni au wewe mama ambaye umerudishiwa mume wako? Nani asherekee hapo? Unanielewa ninachokisema? Yaani baba, nani asherekee wakati huyo mke wako uliyekuwa naye hapo nyumbani, nilieleza jana, yani alikuwa anakuletea material sio yenyewe. Anakuletea tu material hapo nyumbani, mpaka unakaangalia unasema hivi haka nako ni ka kwangu kweli? Maana ukiangalia kichwa, miguu, sura haifanani kabisa. Amekuchanganyia material hapo nyumbani. Alafu huyo mama ameokoka. Anasema kuanzia leo material utakayoyaona ni ya kwako. Naongea na watu wazima, watoto wakalale. Alafu mama huyo ameokoka, anasema kuanzia leo material utakayoyaona hapo ni ya kwako. Hivi nani celebrate? Mbinguni au wewe uliyechanganyishiwa material? Kwa hiyo nilikwambia tunapofundisha masomo haya tunataka yaponye kichwa chako, kwa sababu kuna watu wanaoishi na hicho kichwa. Kikivurugika, sio tu kwamba wewe mwenyewe utateseka, hata watu unaoishi nao wanateseka. Sasa mtangazaji alipokuwa anatangaza anasema, hey, jamani, hii kesi sasa ni ajabu sana kwamba watu wanne mmoja hayuko sawa, alafu katika wao mmoja tuko naye. Maana haisemi mmoja amekufa, yuko hai, anatembea na wewe, anaishi na wewe, na mwingine ndio fiancé wako. Alafu una fiancé ndio mtu wa nne. Uchumba wenu utakuwaje? Nakumbuka jana tumezungumza chanzo cha msongo wa nini? Wa mawazo. Tumesema kinachofanya watu wengi wapate msongo wa mawazo ni kwa sababu ya yale matarajio. Tulisema mwanadamu ni kiumbe chenye matarajio makubwa. Kabla hajaingia kwenye jambo lolote, anaanza na matarajio. Amen.
Pasta zangu wa kutoka Kisaju, kabla hamjaanza kanisa mlikuwa na kanisa kichwani kubwa. Hili ni dogo la gorofa, alafu ndio hilo unapambana nalo sasa. Watu wanakuja hapo wanakuambia hongera kwa kanisa, unasema liko wapi? Unasema si hili hapa. Hapa ni preaching point, ni mahali tu tumeanzia, lakini tunajua huko mbele Bwana atafungua mlango. Bwana, unajiuliza si mbona tunauona mlango? Ah, usio mlango, haka nikadirisha tu. Kuna mlango unakuja. Kwa sababu kichwani una kanisa kubwa, alafu lina waumini sio wasumbufu, lina waumini wamenyoka, wanatoa tithe bila shida, wanatoa sadaka bila shida, wanatoa michango bila shida. Wale waumini walio kwenye kichwa chako hawasumbui. Alafu waumini sasa ulioletewa sasa ndio hao ambao ili watoe tithe mpaka watishe na mahubiri. Usipotoa utagongwa na gari, usipotoa utalaaniwa mpaka kizazi cha tano, usipotoa ndio waseme hey, hey, tusije tukagongwa na bodaboda. Hey. Na usipowatishia hawatoi. Wakati kwenye kichwa chako ulikuwa na watu ambao wanamtambua Mungu, wanamuelewa, wanajua nini anataka kutoka kwangu, hawakusumbui. Kwa hiyo unapowakosa wale watu ambao walikuwa kwenye akili yako, lazima uongozi wako changanyikiwe. Amen. Wengi mlifuatilia wakati amekuja yule mgeni. Nilikuwa naangalia kwa mtandao. Yule mgeni wenu. Yes. Aliposema wapite mbele wachungaji ambao makanisa yanawasumbua, wanatamani kufunga makanisa. Uwanja mzima. Nyie waumini mtaua watu nyie. Nyie memba wachache mtaua wachungaji nyie. Nilipoona uwanja mzima wote wachungaji wako hivi. Tena wao naangalia na body language ya sura zao, wamekata tamaa. Mikono iko juu, kila mtu anawaza kanisa kake jinsi ambavyo kanamsumbua. Wewe huwezi kuinua mkono, watu wanakuonea wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unainua mikono kapumzike, mimi niwe mchungaji hapa. Hapo ndo amekataa kabisa. Kumbe hakuinua mikono huyu. Si mimi nimejitolea, kama hili kanisa linakusumbua niachie. Kwa hiyo watu wengi walinyosha mikono kuonyesha makanisa walionayo sio yale ambayo walikuwa wanatarajia. Memba wanaowaongoza sio wale watu waliokuwa wanawatarajia. Yaani wamekata tamaa, matarajio. Jana nimekuambia hata ndoa zetu tulikuwa na matarajio makubwa kwamba naoa kamama kapole kastaarabu, ambako nikikohoa kanaitika abe, nikifanya hivi abe, nikaona unataka kula nini? Unataka nifue nguo? Unataka nikunyoshe? Wapi pana kuwasha nikukune? Asu na nini? Yaani ulikuwa na mke kwenye mind ambaye yuko sawa. Umepata hako kabibi, hata ukimwambia nini kuna hapa, anakuletea mwiko. Anakuletea mwiko, mnaufahamu mwiko? Anasema jikunie huu unafika. Unajiuliza natumia mwiko na wewe uko hapa. Ndio unakuta mtu kabisa yuko na mume, yuko na mke, yupo kwenye ukuta. Maana naishi na majanga. Hakujatarajia. Kwa hiyo yale matumaini, mategemeo ambayo watu walikuwa nayo hawajayapata. Wamevurugika. Nilisema jana, narudia kwa sababu mnakuja kama mgao wa umeme. Waliokuwepo jana hawapo, wengine wamekuja leo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na matumaini makubwa ya watoto wao, watazaa katoto kastaarabu ambako wakiacha hela kanasema dadi, umedondosha hela hii hapa. Lakini wamezaa katoto ka pickpocket, Wazazi wanacheza na funguo humo ndani. Yaani wakiingia chumbani korokocho, wanaenda, akirudi korokocho. Sio kwamba naenda mahali, yuko hapo. Anasema naweza kwenda toilet na kenyewe kakaingia hapo. Naweza kwenda mahali na kenyewe kakaenda. Yaani mle ndani hawaaminiani, ni kama majambazi wangapi wako mle ndani. Kila mtu anahisi mwenzake mwizi. Sio tu kwamba wanaogopa watoto peke yao, mke na mume wanaogopana. Kila mmoja anaficha hela. Ashukuriwe Mungu kwamba siku hizi hela zinakaa kwenye mitandao. Ndio maana ukiuliza hapa wanandoa wengi, muulize mwenzio anajua password. Sasa yani hii inaitwa personal. Ndio maana kuna wakati watu wakifa, hii mitandao yetu ya simu inafaidi sana. Kwa sababu mtu kafa na password yake, hela zote zimebaki. Hivyo najua kuna watu mpaka leo wamefungua akaunti ya benki, mwenzie hajui hata jinsi ya kutoa kadi ni ya kwake. Kwa nini wanaogopana? Kwa sababu kuna tubibi kakijua password hiyo kadi, urarage nayo, utembee nayo, uende nayo. Ukiacha kidogo tu chwa, kamefika chwa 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 chwa, unapokea tu message kwenye simu, ume withdraw. Unajiuliza hizi mbona sijatoa mimi kwa hapa? Unampigia mama, vipi? Ni mimi. Ni mimi. Siwezi kuishi maisha kama mjane wakati mume yupo na hela zipo. Kwa mwisho nakuta kama mama kana chukua hela bila taarifa na baba nazificha. Mtu mmoja aliniambia, pastor, utamwambia mke wako password, una akili kweli? Akichukua, siku hizi tunachukua loan, tunachukua nini? Sasa wewe utalipa nini? Pesa wewe unachukua loan hata mke wako hajui. Hajui umekopa, hajui unadaiwa, hajui kinachoendelea. Yaani kila kitu siri kwa siri. Kwa nini usitengeneze misongo ya mawazo? Ndio maana ukisoma Injili ya Marko mlango ule wa 4, mlango ule wa 4, Injili ya Marko. Amen. Injili ya nini? Ngoja nitafute hiyo Marko. Mlango wa 4 mstari ule wa 35. Injili ya Marko 30 na mlango wa 4 30 na ngapi? Na 5. Tusome mistari michache tu, 35 na 36 na 7 na 8, mistari mingi. Mingine mtajisomea nyumbani, labda tufike na 9 hapo. Ukianza pale 35 anasema siku hiyo kulipokuwa jioni. Kulipokuwa wapi? Jioni. Anasema akawaambia na tuvuke mpaka wapi? Mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. 37 anasema ikatokea nini? Dhoruba kuu na upepo na mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa nini? Alafu mstari 38 anasema naye mwenyewe alikuwepo katika shetri. Shetri ni sehemu ya chini ya boti au chombo. Amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Alafu akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza. Ikatulia, upepo ukakoma, kukawa nini? Shwari kuu. Ule mstari wa 40 ni maswali anawauliza, kwa nini mmekuwa waoga?
Alafu na wao wenyewe ukishuka pale chini na wao wanamshangaa kwamba amewezaje mambo haya. Unajua mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Lakini kitu ambacho nitaka nikwambie kidogo wakati tunazungumza habari za msongo ya mawazo na chanzo. Kwa nini nimeleta hii mistari? Biblia inasema Yesu alikuwa kwenye mkutano kama hivi. Anahubiri. Amehubiri, maandiko yanatuambia ilipofika jioni akawaambia wanafunzi wake tujitenge twende ng'ambo. Twende ng'ambo. Twende haraka haraka kwenye point, kwa sababu somo langu sio hilo, ila tunataka nikwambie kitu muhimu. Walipotaka kuanza safari, maandiko yanatuambia wakambeba Yesu vile vile alivyo, wakamweka kwenye nini? Sasa swali ambalo nataka tutafakari, aliyeanzisha safari ni nani? Aliyesema na tuvuke twende ng'ambo ni nani? Kwa nini wanapofika kwenye chombo yeye aliyeanzisha safari asiwabebe hawa jinsi walivyo na kuwaweka kwenye chombo, ila yeye ndo anabebwa anawekwa vile alivyo kwenye chombo? Mwanzishaji wa safari sasa ni nani? Kwa sababu kama Yesu ndiye aliyesema na tuvuke twende ng'ambo, na alijua kwenda ng'ambo lazima tutumie chombo. Wanafika pale, sio yeye anawapakia, wao ndio wanambeba wanamweka kwenye chombo. Alafu maandiko yanatuambia wameenda na kile chombo, walipofika katikati kukatokea nini? Upepo na dhoruba. Alafu wakati huo Biblia inatuambia Yesu alikuwa amelala. Wakajitahidi tahidi, wakaona mambo yameshawazidi. Baadaye wakakumbuka alianzisha safari ni nani? Ni Yesu. Si tunateseka, yeye yuko wapi? Amelala. Kwa hiyo ina maana shughuli yote hii haioni. Unaweza ukajiuliza tu maswali ya kibinadamu, usingizi gani maji yanajaa alafu wewe unakoroma? Usingizi wa aina gani? Kwamba maji yanaingia kwenye chombo alafu yeye amelala chini, ndiko maji yanakoenda, kwa sababu maji hayawezi kukaa angani, yanashuka. Alafu huko maji yanakoenda amelala. Alafu Biblia inasema mmoja ameenda akamwambia mheshimiwa, yaani wewe unaona ni sawa tu sisi kuangamia. Alafu najiuliza kwa nini waseme wao kuangamia, wamuondoe Yesu kwamba hawezi kuangamia? Kwa sababu kama kulikuwa na kuangamia si ni pamoja naye. Lakini jamaa wanasema no, huyu jamaa tunajua hawezi. Ni sisi ndio ambao tunaweza kuangamia. Akasema wewe amka, Yesu tunaangamia. Yesu anainuka, hahojiani nao, akatuliza bahari na kila kitu, mambo yakawa shwari. Wakawa wanavuta pumzi. Lakini kumbuka kuna vyombo vingine vilikuwako pamoja na hicho chombo. Wakati Yesu anatuliza, hata wale wanasema kuna mtu ameamka pale, ametuliza bahari na sisi pona yetu. Wakaanza safari. Pointi yangu ni kwamba wewe kuletwa duniani hukujileta mwenyewe. Yuko mtu alianzisha safari yako ya kuja duniani. Alafu na unapopita hapa duniani, huyu alianzisha safari anajua kuna mawimbi, kuna dhoruba. Kuna wakati wa kupita kwenye misongo ya mawazo. Kuna wakati unakutana na mazingira magumu, anajua. Lakini je, unatambua alianzisha safari yako ya kuja duniani yupo? Nitakufundisha vizuri kesho wakati tunaanza kujibu tunafanyaje tunapokutana na misongo ya mawazo. Kwa sababu kuisema peke yake haitoshi. Kwa sababu lengo la masomo yoyote ambayo wachungaji tunafundisha, hatua ya kwanza lazima somo lionyeshe tatizo. Hatua ya pili lazima somo lionyeshe tunatokaje. Ndio maana ukihubiri injili ambayo haituonyeshi mlango, umetutishia tu. Lazima injili ituonyeshe tatizo, alafu kituonyesha tatizo ituonyeshe tunatokaje. Amen. Ndio maana hapa nawaambia ya kwamba Moja ya milango inayotumia msongo ya mawazo kuingia kwetu, niliwaambia jana, ni matarajio makubwa. Ni yale tuliyoyategemea. Tunapoyakosa akili zinachanganyikiwa. Lakini lazima ukichanganyikiwa usiishie tu kuchanganyikiwa. Kumbuka yuko mtu kalala kwenye sheti. Amen. Unanisikia? Kwa sababu watu wa kutuvuruga, nilikwambia wakati tunaanza semina, tumezungukwa na watu ambao wanatafuta akili zetu kuzivuruga. Nitakwambia kesho, hawa viumbe tunaoishi nao. Unajua lengo langu mimi ni kupanua ufahamu wako, uwajue watu unaoishi nao wasikupe stress. Unanisikia? Yaani hawa viumbe unaoishi nao hawa, mwangalie jirani yako huyo huyo huyu unayemuona. Ukijua tabia za kiumbe kinaitwa binadamu hakitakusumbua. Nilikuwa nawafundisha watu mahali mambo ya saikolojia, nikasema mwanadamu ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Hakijawahi. Huyo unayekaa naye hapo, usimuone hivi kama katulia hivi ukafikiri yuko serious. Hiyo ni staili tu ya kukaa. Lakini kiumbe kinaitwa mwanadamu hakijawahi kuwa serious. Na ndio maana kinakutesa, kwa sababu wewe ulitegemea kiwe serious, alafu hakiko serious. Ndio maana unaumia wakati wote kwenye moyo wako, swali la why halikosekani. Kwamba why anafanya hivi? Why imeko? Why, why, why? Jibu ni kwamba hicho kiumbe unachokaa nacho hakiko serious. Hakijawahi. Kwa hiyo stress zote unazoteseka nazo ni kwamba unakuwa serious katikati ya watu ambao hawako serious. Kwa ndio maana wanaumiza kichwa chako. Wewe angalia mabinti na vijana ambao mko kwenye stress, kwa sababu nazungumza stress chanzo chake. Kuna stress zile za uchumba. Kuna wachumba mko hapa ambao mko na wachumba wenu. Moja ya kinachofanya mchumba wako akutese ni userious wako. Uko serious naye, yeye wala. Wewe ndio unateseka. Unaamka asubuhi unategemea ukute message. Imekuuliza umeamkaje? Nini, unakuta wala. Unasema na mimi simsalimii mpaka nisalimie. Unakuta saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Unajiuliza, hivi yuko serious kweli shwari? Yuko serious kweli? Tudada twingi twa Kenya tunapenda kutumia neno shwari. Hivi kweli yuko serious shwari? Mpaka saa hizi saa 6. Mwingine anakupigia simu, pastor, hebu imagine mimi niko na fiancé sasa hivi ni saa 8, hajanitumia message kutoka asubuhi. Hebu imagine shwari, hebu niambie pastor, hebu niambie hivi kitokea namna hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha umedate na kiumbe hakiko serious. Lakini sio kwamba hakupendi, sio kwamba hana mpango wa kukuoa. Ana mpango na anakupenda hivyo hivyo asivyo serious. Amen. Pastor, ukifikiri unaongoza watu walio serious, utakuwa unateseka kila siku. Kwa sababu kuna wakati unahubiri alafu memba yuko WhatsApp. Wewe umeandaa mahubiri wiki zima, umeomba, umefast, ukamhubirie, yeye yuko WhatsApp. Unajikanyaga, amen. Amen. Piga makofi, anapiga mgongo. Alafu anacheka. Anamuonyesha na jirani yake. Wewe umekazana, unahubiri, una sweat na kusweti. Watu wako kwenye kikao ndani ya kanisa. Wanaendelea Raila na Ruto, Raila na Ruto, Gachagua. Jamani, utulivu ya. Alafu umesikia kwamba kanisani Unajiuliza kwa nini wasimalize ibada wakajadili nje? Kwa hiyo unaweza ukafukuza watu, hey, fulani toka, toka. Hamuna. Waulize walimu wa praise. Kuna wakati mnapatana tufanye mazoezi saa 11, si ndio? Mwalimu yuko hapa saa 11 hapa. Member praise hawapo. Alafu wanampigia simu, wako Nairobi ndio wanaondoka na matatu. Wanasema kuna watu wamefika hapo. Anasema hawajafika, anasema shwari, kwa kweli watu hawako serious shwari. Yaani yeye anayesema watu hawako serious ndio anatoka Nairobi. Mlisema tutafanya mazoezi mpaka saa 2. Mwingine anakuja saa 2 kasorobo. Unamuuliza mbona umechelewa? Anasema hey, unashangaa kuchelewa? Shukuru nimekuja. Shukuru niko hapa. Unaweza ukasema mimi kuanzia leo mimi sio mwalimu tena na design. Hapana, koma nao. Hawa ndio viumbe ambao Mungu amekupa uwafundishe, ukae nao, lakini ujue hawajawahi. Hawajawahi. Kinachokutesa mama, ulifikiri mume wako we serious. Sisi wanaume hutujui tuwe serious kwa kitu gani? Sisi kuishi na sisi ni msalaba mwingine. Kwa sababu mama uko umeko serious kabisa. Wala unakuta yeye mume wako wala. Umepambana jikoni, umepika, umelia na machozi yote, umelia, umepika chakula, unakileta mezani. Ukifikiria atasema mke wangu asante, asante. Ndio kwanza yeye yuko kwenye TV. Unajaribu kugonganisha na masahani ya mshitwe. Utasikia mnanipigia kelele. Unaenda kumwambia pale chakula tayari. Baba nani, chakula tayari. Nakuja. Chakula kinapoa. Hey! Sasa unajiuliza. Yaani mimi nimeteseka. Nilitegemea afurahi. Lakini unaenda kumbembeleza kuinuka. Unamnyenyua, unamnawisha, unamchukulia sahani. Unakuta bado amekaa kama mdoli wa kuuzia nguo, yuko hapo. Inabidi tena umuulize nikuchotee chakula. Unachota, unaweka, anakwambia umeweka kingi. Haya, unapunguza, umepunguza sana. Yaani mpaka unajiuliza hivi mimi kuwa na kiumbe hiki, hivi nilikosea wapi? Nilikosea wapi? Wewe uko serious wakati chenyewe hakiko serious. Amen. Baba yeye, unafikiri mke wako yuko serious? Wamama wa bibi hawa hawajawahi kuwa serious. Ni viumbe wanaoishi ulimwengu wa kwao kabisa, sio huu tunaoishi. Nilikuwa nawafundisha watu mahali fulani, nawaambia mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, chenyewe kina present na future. Yaani ukimfanyia jambo leo, baada ya lisali moja hilo lime expire, halimo kwenye hesabu. Na usimkumbushe kwamba nili. Hakuna kitu mwanamke hapendi kusikia kama nili. Nilikununulia wiki iliyopita, nilikupa hela jana, nili. Hiyo kitu hawataki kabisa. Wao wanataka nina, wanataka nina na nita. Ndio maana wa baba, kuna wakati humwelewi mke wako, unafikiria kama ni kiumbe hakina shukurani. No, hivi ni viumbe kutoka sayari nyingine. Ukimpeleka shopping, yani anapochukua vitu, shusha hiyo gauni, shusha hiyo nini, leta hichi kiatu, leta huu mkoba, Leta hii kikoi, leta hii si nini, akavikusanya. Akifika pale sehemu ya kulipia, kila nguo ikilia te imeexpire, te imeexpire, te haimo kwenye hesabu, te kwenye, yani anakusanya nguo ambazo kwake ni used. Anaenda kwa gari hazihesabiki. Mkiwa kwenye gari anaanza sasa kukwambia future, kwa sababu hiyo past imepita. Anakwambia sasa kuna duka moja nilipita mtaa wa Kenyatta, Kenyatta Street. Ile ndio ina magauni, achana na haya. Ile ndio ina magauni. Unajiuliza kwa nini ukunipeleka hayo mwanzo? Haya yameexpire. Kuna wakati mke wangu alikuwa analalamika, tupo room tunapiga story, anasema yani nguo zimeisha. Nikamwambia mama, huku chumbani mimi nashindwa hata kupita kwa sababu ya mabox box yako. Nikiangalia humo juu mpaka ukuta huonekani. Ni magauni yamepangana, ni mabox, ni masanduku. Unasema nguo, anasema ziko wapi? Ziko wapi nguo? Namuuliza haya mabox yote haya umejaza ni magauni matupu na manini mengine ulivaa mara moja kwa mwaka. Anasema mimi na nguo mimi. Katika wake za watumishi ambao hawana nguo mimi. Wakati kule chumbani tunajigonga kwenye mibegi yake imejaa nguo. Twende mama. Haya, peleka. Nunua, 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 fanya shopping, fanya shopping. Tunafika nyumbani. Anasema wakati ule tunapita pale, ulimuona mama mmoja hivi alivaa gauni fulani hivi. Sijui kama ulimuona, ambaye mimi nilikuwa naendesha gari. Sasa yale ndio magauni sasa. Maana yake yote tulionunua haya. Ndio maana wanaume, kama umeokoka wokovu wa kuacha dhambi, okoka na wokovu wa kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke. Unasikia rafiki yangu? Lazima ujue hawana past. Ndio maana unaweza ukampa 100,000 leo. Unaniangalia mzee ndio ukampa leo. Kesho akakuomba 1000. Ole wako useme huna. Ole wako useme huna. Sasa mimi nakuomba 1000 tu. Unaninyima. Jana umempa ngapi? Leo anaomba 1000, umesema huna. Sasa unampa nani kama huna watu wengine? Unampa nani? Jamani, jana ukisema jana hilo ni kosa kubwa. Hataki kusikia jana, anataka kusikia present. Kwa hiyo kama unafikiri viumbe hawa tunaishi nao wako serious, unajisumbua. Ndio maana unaleta nyama iko na bones ndani, mifupa. Anakuambia kwani uliwaambia unafuga mbwa? Unawaambia kwani mifupa hii, mifupa hii. Kesho unajitahidi kununua steak. Kama ile pale tunakulaga pale Kanani pale. Panaitwa nini? Isinya. Steak kabisa, unafuata Isinya. Unaleta. Anakuambia, nyama kama haina bones, supu yake sio nzuri. Supu inataka kuwe na mifupa. Mifupa jana alikataa, leo imekosekana, anakataa. Unaweza ukazira ukasema sileti nyama kuanzia leo, mimi sifanyi hiki. No, wewe endelea kuleta mifupa, siteki mifupa, siteki. Kwa sababu kiumbe hiki hakijawahi kuwa serious. Wewe mletee tu zawadi, leta zawadi yoyote, usikate tamaa. Unamletea leo gauni, anasema hii gauni hata mama Pastor Lucy anaro. Kwa tutakuwa kama tunavaa uniform. Ukileta gauni lingine utasikia umewahi kuliona kama hili mama Rusi anavaa kama haya. Ukiona mama Rusi havai haya, ujue hayo fashion imepita. Tafutaga kama haya. Yaani ulitafuta lilovaa kesi, ukatafuta ambalo hajavaa kesi. Hawa ndio viumbe, usikate tamaa. Usizire. Usiseme mimi nakuwa na makasiriko, mimi nakuwa na kisirani, sasa ataona, simletei gift, simletei nini. Wewe. Yaani ukiona kichwa kimevurugika, zama kwenye shetri.
Uimbe kawimbo, mtuliza bahari, ulituliza mawimbi yako hapa Baba, nitulize Baba, nitulize Baba. Jiimbie kawimbo hakana manoti, akawezi kuingia studio, lakini katulize bahari, kwa sababu huyo mke ni bahari. Kuna wakati atakuja na mawimbi, huyo mume ni bahari. Kuna wakati atakuja na mawimbi. Hao watoto ulionao ni mawimbi viko hapo. Kuna wakati vitasukuma imani yako, vitasukuma wokovu wako, vitasukuma maisha yako. Unafanyaje? Kuna wakati vitoto vinakuletea wimbi, dhoruba. Unakuta tu kitoto ndi kimekuja na mimba. Ai! Kwenye jamii una sifa, watu wanakufahamu, watu nini? Wimbi ndi. Unafanyaje? Mwisho unasahau hata kama umeokoka, unasahau kama ni mwana maombi, unaanza kutafuta panga liko wapi, unataka kupeleka wapi? Mwamshe aliyelala huko. Mwambie Bwana Yesu, mimi peke yangu sitaweza. Kwamba pamoja na aibu hii, tuliza moyo wangu, siwezi kuacha kanisa, siwezi kurudi nyuma, nitaendelea kusonga mbele. Sasa kuna watu wanasema sasa kama mwanangu ndi, sasa kuna haja ya kwenda kanisani. Sasa mimba ya mtoto na Ukristo wako vimekutania wapi? Mwisho unaanza kuzira kanisa, unaanza kufanya nini? Mwingine tu baba mmoja alifukuza mtoto wake kabisa. Sisi kuona hapa nyumbani na kuchinja. Katoto kakaona kwa kukimbilia akana. Akasema baba ni kama wanaelewana na Mgogo. Kakaja. Baba, tena tukiwa na makosa, tunaitaga vizuri. Daddy. Daddy. Nini? Nimekosea. Nini? Nilikula chips zikanila mimi. Kwa hiyo umeliwa na chips. Kwa hiyo basi ndio nimeshiba. Baba anajiuliza nimeshibia wapi? Maana nilitegemea chips zipikwe nyumbani na harusi na nini ndio nishibe. Sasa nimeshiba bila. Kwa hiyo mama baba amenishikia panga. Sasa mimi kwa kwenda sina. Na yule aliyekupa chips hataki kusikia jina langu. Amedelete na namba. Si unajua wanaume wana dhambi nyeusi. Anampa mtoto watu mimba alafu anaikataa. Na wengine mko hapa mnaniangalia wapole kama mamba. Kwa sababu mamba akiwa kwenye maji unafikiri bonge la mtu aliyeokoka. Unaweza kusema mamba ni born again wakati ametulia. Macho yanazunguka hapo juu. Ni kama yanasema haleluya. Zuba hapo sasa hutajua mguu uliondoka saa ngapi. Nikamwambia twende. Tukaenda. Tunafika tu pale nyumbani akaniona niko naye. Akasema mchungaji, nakuheshimu. Na kukata pamoja naye. Nikamwambia wewe usinitishie nyau, mimi ni mtu mzima. Sitishiwage nyau. Nikamwambia binti baki nyuma kidogo. Akasema sasa nakuja uanze na mimi. Nikamwendea. Kashusha panga lake. Nikasema tuingie ndani. Tukaingia. Nikasema kabla kukata panga hatukukatazi. Lakini kabla hujakata nataka ujibu maswali yangu vizuri. Ujibu kwa uaminifu. Akasema amechuki, hasira ziko hapa. Pigwa na mawimbi kweli kweli, chombo kimejaa maji. Nikamwambia hebu rudisha mawazo nyuma. Unaweza kurewind ukafika mpaka shule? Akasema rewind. Umefika shule? Umemaliza? Umepita pita huko na wale mabinti waliokuwa unacheza nao? Vipi? Uliwacha salama? Hakuna ambaye ulimpa mimba ukakataa? Watatu. Watatu uliwapa mimba. Kwa hiyo ulipowapa mimba wazazi wao wakaweka sherehe, alafu wewe ndio ukawa master of ceremony kwenye hiyo sherehe yao. Hapana, wengine walifukuzwa, wengine Na wale watatu uliowapa mimba ndio mmoja wapo ndio mke uliyemuoa? Hapana, nilikuja kuoa mwingine tu. Kwa hiyo wale wote uliwacha tu. Nikasema Biblia inasemaje Wagalatia 6? Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nikasema sasa mbona mavuno yako nayashikia upanga kabla hayajakomaa? Akasema unamaanisha nini? Nikasema kama wewe uliharibu watoto wa watu na wewe ulitegemea usalama wa watoto wako utakuwaje? Nikasema hujaona kama dhambi iliyompata mtoto wako wewe ndio mpanzi? Nafikiri ni kweli. Nikasema sasa tuendelee na panga. Nikamuuliza hilo panga lianzie na shingo ipi? Shingo yake au yako? Mwite. Nikamuita. Akasema mwanangu, haya yote nimesababisha mimi. Nimelipwa dhambi yangu ya kuharibu watoto wa watu. Dhambi imeharibu mtoto wangu. Mwanangu nisamee. Wakakumbatiana, wakasameheana. Mtuliza bahari akaingilia kati. Unajua, ngoja nikwambie, ingawa nikisema hivi watu wanasema Mgogo unalea ubovu. Hivi mnavyoniona mimi ni wakulea ubovu mimi. Injili yangu ni ya kulea ubovu. Watu wanasema kama mimi ni katili, lakini sio katili. Kwa mbali kuna kauchungaji. Kwa mbali kuna kauchungaji. Kuna kauchungaji ndani yangu kwa mbali. Nawaambiaga watu, sio kila mtoto anayepata ujauzito nyumbani ni malaya. Sio kweli. Na kwa taarifa yako, najua wote hapa mtakubaliana na mimi, lakini uzuri wake mmelipia hoteli na nitarudi nyumbani. Ngoja tu niwaambie ukweli, sio wote. Wengine ni ulimbukeni. Mnafahamu ulimbukeni? Niliwahi kuambia maana ya ulimbukeni. Ulimbukeni ni kama mtu unapata kitu kwa mara ya kwanza, kitu ambacho hukukitarajia, alafu kinakuondolea ufahamu. Wale ambao mnamiliki magari, mara ya kwanza kumiliki gari, jamani, namtolea huyu mfano, ni rafiki yangu, hawezi kunichukia, na hata akinichukia hana namna. Hivi mara ya kwanza kuendesha gari ulijisikiaje? Raha sana. Ulishusha na kioo ili watu waone. Na ukawa ulishusha vyote. Na ukawa unashangaa kwa nini watu hawakushangai. Mke wangu wakati namfundisha gari anaendesha hivi, akawa anaangalia watu. Akasema wewe utagonga. Akasema naangalia kama wananiona. Alafu ameenda mbele, anasema hivi kwa nini hawanishangai? Kwa nini hawanishangai? Nikamwambia wenzio walijifunza zamani, wewe ndio ulikuwa bado. Ndio maana hawaoni cha ajabu mtu kuendesha gari. Hapana, walipaswa wewe wananishangaa. Nikasema basi piga honi wa kushangae. Akasema wameniangalia. Wameniangalia. Kwa hiyo sio kila wanaopata ujauzito ni malaya. Wengine ulimbukeni kwamba kwa sababu ya mwaka mpya tuna celebrate, kwa hiyo na celebrate tu kwa ajili ya mwaka mpya. Ndio hiyo unakuwa mwaka mpya, unakuwa mpya. Wengine wanasema tunamaliza shule, graduation, kijana tulisaidiana hesabu na sayansi na nini, basi tuagane, tuagane, wanaagana. Wengine tu nini nini nini, anajikuta mara moja tu ile ile mara moja amebeba ujauzito. Kwa taarifa yako, malaya hawapatagi mimba, ni wazoefu, wanajua kuzikwepa. Kijana mmoja akasema, mchungaji, nimempenda msichana ila tatizo amewahi kuzaa. Nikasema huyo ndio wife material. Akasema kwa sababu gani? Nikasema kwa sababu angekuwa na kichwa kibovu angetoa mimba. Kama alitunza hiyo mimba mpaka kazaa, na watoto wako wako salama, na watoto wako watatunzwa mpaka tazaa. Huyo ameonyesha moyo wa ubinadamu. Niliwahi kumsaidia na binti mmoja, anasema mimi mama sitaki kumuona na nini, alinifanyia kitu kibaya, mimi sitaki kabisa, mimi nimemfuta, nimemdelete. Nikamuuliza alikufanyia kosa gani? Akasema unajua mchungaji, imagine. Yaani mimi nimezaliwa sijui na miaka si miwili, akanipeleka kwa shosho, kwa bibi. Bibi ndo akanilea, akanisomesha, nimemaliza.
Eti mama ndo anakuja saa hizi anasema my daughter. Nimesema shut up. Nimemwambia kuanzia leo wewe sio mama, nimekukataa kwa sababu uliniacha kwa shosho. Nikamwambia wewe binti ni mjinga katika wajinga wa kwanza. Akasema kwa hiyo unamaanisha nini? Nikasema katika wamama wenye akili ni mama yako. Akasema nani? Huyu aliyenia. Nikasema tulia. Tuliza mawimbi kwanza, tulia. Nikasema mama yako kama singejali uwepo wako, kwanza angetoa mimba, tusingekuona hapa. Pili, alijua anakokwenda sio salama kwa mtoto wake, akakupeleka sehemu salama kwamba utalelewa na shosho, utakuwa vizuri. Alimfahamu mama yake alivyo na malezi mazuri kuliko yeye, na kwa sababu alikuona wa thamani akakupeleka na wewe ukalelewa na mama wa thamani, uje uwe na maisha ya maana. Alijua anakokwenda anaenda kufanya ujinga ujinga tu, na wewe hakutaka hivyo, akakusalimisha, akakuweka sehemu salama. Nikamuuliza, umewahi kusikia wamama wanaotupa watoto chooni? Akasema eh. Umewahi kusikia watoto wamama wanaonyonga watoto? Akasema eh. Umewahi kusikia wamama ambao wananywesha sumu vitoto kwa sababu baba yao amevikataa na yeye anakinywesha kife? Eh. Lakini mama yako alifanya hivyo? Akasema hapana. Kwa sababu gani? Aliona thamani ya maisha yako, akakupeleka sehemu sahihi. Nikamwambia kuweka pesa benki hakumaanishi unazichukia. Unafikiri kwa nini wamepiga makofi? Sio kwamba nimeongea point. Time is over. Simama. Eh? Mnakata rufaa au? Simama. Sasa kwani mimi ndo nimeseti? Kwani mimi ndo nimeseti yale masaa? Wangapi wanasema aka kasomo ni katamu? Mpaka hata lisali moja hujaliona. Kwa makisio unafikiri nimehubiri muda gani? 20. Sio 20. Lisali zima. Bado dakika mbili za maombi. Hallelujah. Lakini pointi yangu ya leo, kesho tunaanza kuchambua namna gani tunatoka hapo. Pointi ambayo nilitaka leo uondoke nayo. Najua unapitia vipindi vigumu. Najua unaishi na watu ambao hawako serious. Najua kuna watu ambao uliwapa moyo wako. Najua kuna watu uliwatrust, uliwaamini kabisa hapo kwenye familia. Ulifikiri ni watu sahihi kwako. Lakini wamekutibulia mawimbi, wamekuletea nini kimbunga, mpaka unafika mahali unachanganyikiwa. Usichanganyikiwe, mtuliza bahari yupo kwenye sheti. Yaani ndio maana nilikwambia wakati tunaanza semina, nilikwambia ukivurugwa sana usikimbie kanisa.
Umekuwa ukifanya katikati ya
Hapa ndipo alipomtuliza bahari. Hapa ndipo alipomtuliza mawimbi. Kwa sababu dunia tunayoishi tuko baharini, tunapigwa na upepo. Kuna wakati unatulia, kuna wakati unapigwa, kuna wakati unatulia, lakini huna kimbilio, huna msaada zaidi ya huyu aliyelala kwenye sheti. Kuna wakati tunajisahau kama vile uko peke yako. Hauko peke yako kwenye hicho chombo cha familia, chombo cha familia, hauko peke yako. Ni kweli wote wanaokaa nao hapo wanakusumbua, wanakupa shida, lakini yuko mtu mwingine ambaye mkimwamsha atatuliza maisha yako, atatuliza familia yako, atatuliza mambo yaliyokushinda. Wewe huna kimbilio lingine. Umetumia akili, vitu vingine vimeshindikana. Umetumia mbinu, imeshindikana. Umefanya vitu kwa namna fulani, vimeshindikana. Leo nataka nikwambie, tutamwamusha yeye aliyelala kwenye shetri usiku wa leo, tumwamushe huyo. We unajua mawimbi yaliyo kwenye ndoa yako, yaliyo kwenye familia yako, yaliyo kwenye uchumba wako. Hebu mshike mtu wa kwanza wa kushoto huko, hebu mshike mkono jirani yako wa kushoto na wa kulia. Shika huyo your neighbor. Leo usijiombee wewe, leo muombee huyo uliyemshika. Ombea Mungu atulize kama kuna dhoruba kwenye maisha yake, kama kuna dhoruba Ya misongo ya mawazo, kama kuna dhoruba ambayo shetani anaipitisha kwenye moyo wake, imemvuruga paka amekataa kanisa, paka hana amani, paka familia yake imekuwa kama kero na mateso kwake. Hebu ita huyo mtu aliyelala kwenye shetri, mwamushe Yesu kwa ajili ya hiyo familia, mwamushe Yesu kwa ajili ya familia yake, mwamushe Yesu kwa ajili ya watoto wake.